Mungu.
Erokamano ne Superior marwa,
Shukrani sana kasisi wetu mkuu,
Superior mar Mombasa Diocese.
kasisi mkuu wetu wa jimbo la Mombasa.
Erokamano maduong' ahinya gi lokruok ma owuok e ofis mar Bishop.
Shukrani sana kuu na yale mabadiliko yametoka katika ofisi ya askofu.
An kaka Father in charge
Mimi kama kasisi msimamizi
mane nitiere St. Alfred Malindi,
ambaye alikuweko hapa St. Alfred Malindi,
ok anyal tamora tij Bishop.
siwezi kataa kazi ya askofu.
Nikech en tij Bishop
Ni kazi ya askofu kuleta kasisi na pia kumtoa kasisi.
kelo padri to gi golo padri. Mana kaka tich mar headquarter en tijgi mar kelo askofu e diocese kendo golo askofu e diocese.
Jinsi pia ile kazi ya headquarter, kazi yao kuleta askofu kwenye jimbo na pia kumtoa askofu kwenye jimbo.
Koro omiyo an ok atamora, aitikia mito mar bishop kendo ago erokamano.
Kwa hivyo mimi sijakataa, nimeitikia mwito wa askofu na pia napiga shukrani.
Arwako japadri wadwa machiegni St.
Nimekaribisha kasisi wenzangu, karibu sana St.
Alfred Malindi kendo akwayo Jokristo duto te
Alfred Malindi. Na pia nilikuwa naomba Wakristo wote mumkaribishe kasisi, mkuwe na kasisi vizuri jinsi mlivyokuwa na mimi.
mondo urwak padri, ubed gi padri maber mana kaka nubedo koda. Koro ento koro ubede kode maber saidi.
Sasa yeye mkuwe na yeye vizuri zaidi,
Nying wuon, mana kaka Superior osewacho,
jinsi tu venye kasisi mkuu ameshasema, ni vizuri tukipeana ile mamlaka.
ber kwatimo handing over. Koro handing over, an adonjo e klisia mar St.
Kwa hivyo mamlaka,
Alfred Malindi ka,
mimi niliingia hapa kanisa St. Alfred Malindi hapa,
nadonjo e kanisa ka tarik 15
niliingia hii kanisa tarehe 15
dwe mar aboro higa mar 2021.
mwezi wa 8 mwaka 2021.
Mano odiochieng' manabede Father in charge St.
Hiyo ndio siku niliketi kasisi msimamizi hapa St.
Alfred Malindi.
Alfred Malindi.
Jakom mane nitie kindego niluongo ni jakom George Vincent Odiwuor.
Mwenyekiti mwenye alikuwa wakati huo alikuwa anaitwa mwenyekiti George Vincent Oduor.
En ema nopokea kendo korwaka dala.
Yeye ndiye alinipokea tena akanikaribisha kwenye boma.
Nying wuon, ago erokamano maduong' ahinya
Nimepiga shukrani kuu zaidi
e sama nadonjo St. Alfred Malindi, oganda jo St.
nilipoingia hapa St. Alfred Malindi.
Alfred Malindi norwaka maber
Wana wa St. Alfred Malindi walikaribisha vizuri.
kendo nago erokamano rwak mane girwaka godo.
Na nilipiga shukrani kwa ile makaribisho alikaribisha nayo.
E St. Alfred Malindi kane wabedo wan sani kama koro wantiere niendi
St. Alfred Malindi tulipoketi hapa tulipokuweko saa hizi,
ma daher mar nyiso Father marwa
hii ni diary kumuonyesha kasisi wetu
Father Victor Alois Anam
Kasisi Victor Alois Anam
ni sani St. Alfred Malindi
ya kwamba St. Alfred Malindi saa hizi
wantiere gi joma owir gi mo.
tuko na wale waliopakwa na mafuta.
Mokwongo wantie gi Deacon Laban Boniface Omondi
Tuko na Shemanzi Laban Boniface Omondi anayegeuza hii lugha ya Kiswahili hapa,
maloko Kiswahili nende kendo chung'. Kendo wantiere gi Deacon Bernard Stephen Ooko
na pia tuko na Shemanzi Bernard Steven Ooko
ma superior mare osechungo nendo
ambayo superior wetu ameshamsimamisha
e klisia mar St. Alfred Malindi ka wantiere gi Mother achiel miluongo ni Mother Rosalia Clarice Adhiambo.
kai kanisa St. Alfred Malindi hapa. Tuko na madha mmoja anaitwa Mother Rosalina Clarice Adhiambo, ndio yule pale yupo.
En present en kacha chande. E klisia mar St. Alfred Malindi ka wantiere gi japuonj ma en japuonj Walter Boniface Odhiambo.
Kanisa hii yetu St. Alfred Malindi tuko na mwalimu ambaye anaitwa Walter Boniface Odhiambo.
To e klisia ma Malindi kar ka wantiere gi komiti.
Na hii kanisa Malindi tuko na kamati.
E komiti kar ka kane adonjo to komiti ne dhi mbele gi tijgi.
Kwa hii kamati hapa nilipoingia, kamati ilikuwa inaendelea na kazi yake.
Onge yiero moro amora mane watimo
Hakuna uchaguzi wote wenye tulifanya
mwanyalo wacho ni kanadonjo ka natimo yiero.
ambayo naweza sema tulipoingia hapa nilifanya uchaguzi.
Ofis manayude manadhi godo mbele
Hiyo ofisi niliyoipata ndio nilienda nayo mbele.
kane wa jakom ne en George Vincent Odiwuor
Kama mwenyekiti ilikuwa ni George Vincent Oduor, ndio alikuwa mwenyekiti.
mane jakom. Lakini kanochopo tarik 23 dwe mar ang'wen higa mar 2023, Baba nolor gi duond Chuny Matakatifu.
Wakati ilipofika tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka wa 2023, Baba alishuka kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Baba nomiyowa jakom.
Baba akatupatia mwenyekiti.
Jakom mane baba nomiyowa iluongo ni Crispin Odhiambo.
Baba mwenyekiti mwenye baba alitupatia alikuwa anaitwa Crispin Odhiambo.
To sama ne baba nomiyowano, nitiere weche mane baba nowacho kuome ka baba noyiere.
Na baba alitupatia yeye. Kuna maneno yenye baba alisema kwake wakati baba alipomchagua.
Baba nowacho ni oyiero Crispin Odhiambo kuom dwe achiel.
Baba alimwambia kwamba amemchagua Crispin Odhiambo kwa mwezi mmoja.
Manoyiere tarik 23 dwe mar ang'wen.
Aliyochaguliwa tarehe 23 mwezi wa 4.
To notiyo nyaka tarik 23 dwe mar abich.
Alikuwa anafanya mpaka tarehe 23 mwezi wa 5.
Lakini baba nowacho ni ka tije ber to dhi adhiya mbele gi tich.
Lakini baba alisema kama kazi yake ni nzuri, aendelee mbele na kazi.
Kuom mano Crispin Odhiambo nodhi gi tich
Kwa hiyo Crispin Odhiambo aliendelea mbele na kazi.
ma kanochopo tarik 26 dwe mar 11 higa mar 2023 ne watimo yiero.
Ilipofika tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023 tulifanya uchaguzi.
Yiero kane watimo kanye kama nwayude koro jakom moyier gi Jokristo.
Uchaguzi tulipofanya, hapo ndipo tulipopata mwenyekiti alichaguliwa na Wakristo.
Ne giyiero mana jakom Crispin Odhiambo ema nodok e kom.
Walimchagua tu huyo huyo mwenyekiti Crispin Odhiambo ndiye alirudi kwenye kiti.
Kanye kama koro nwayiero assistant mare
Hapo ndipo tukachagua mwanachini wake anaitwa Sister Bridget Cyprus Atasi.
ma iluongo ni Sister Bridget Cyprus Atasi. Obedo achiel kuom joma omako badi kawuono karwaki St.
Amekuwa mmoja wenye kushika mkono hapa hivi akikaribisha St.
Alfred Malindi.
Alfred Malindi.
Ne wayiero secretary marwa Brother Boniface Thomas Otieno.
Tulichagua mwandishi wetu Brother Boniface Thomas Otieno.
Thomas Otieno noyier ne en gi assistant mare
Thomas Otieno alikuwa na mwanachini wake
ma en Sister Lilian Veronica Kinyi.
ambaye ni Sister Lilian Veronica Kinyi.
Kendo ne watek watimo yiero mana kanyo kanyo nikech kanisa nyaka bed gi dero.
Na pia tulifanya endelea na uchaguzi hivyo hivyo, kwa sababu kanisa lazima iwe na ugombanishi.
Kuom mano treasurer mane kanisa noyiero
Wakati yule mweka hazina kanisa
ne en Brother George Vincent Odiwuor
ilimchagua brother anaitwa Brother George Vincent Oduor, mwenye alikuwa ni mwenyekiti katika ile miaka iliyopita kabla baba tupatie mwenyekiti kulingana na sauti ya Roho.
mane jakom kuom kinde mokalo kane baba pok omiwa jakom gi duond roho. Ne wayiero organizer marwa ma en Brother Pascal Vincent Asingi
Tulichagua organizer wetu ambaye ni Brother Pascal Vincent Asingi,
ma bende obedo achiel kuom kawuono kuom jomomako badi karwaki e dala.
ambaye pia amekuwa mmoja siku ya leo kukushika mkono hapa kukaribisha nyumbani.
Ne wayiero chair lady nikech ing'e ni korka dol bat and rie bat be nyaka bed e kanisa.
Tulichagua chair lady kwa sababu unajua mahali pa kulegeza mkono na kuregesha lazima ikuweke kanisani.
Mana kaka Yesu bende noneno ni kowe jolupne kodhi moko miyogi chiemo
Jinsi vile tu Yesu alipoangalia wale wafuasi wake akaona wasipopata chakula basi unyonge unaweza peleka.
to nong'no nyalo terogi. Koro ka wan be nwayiero chair lady mochung' ne wa sister kendo ochung' ne rwako welo
Basi tulimchagua chair lady ambaye alikuwa amechaguliwa kusimamia sister kukaribisha wageni.
miluongo ni Sister Veronica Angelina Nyango.
Alikuwa anaitwa Sister Veronica Angelina Nyango.
Ne wayiero ne assistant mare ma en Sister Linet Anyango.
Tulimchagua assistant wake ambaye alikuwa anaitwa Sister Linet Anyango.
E dalawa kar ka nyaka ne wabed gi jagedo.
Hapa nyumbani kwetu tangu tuwe na mtu wa kujenga, alikuwa amesimamia ujenzi.
Ng'ama nochung' ne gedo, Jokristo noyiero jakom gedo Brother David Pascal Otieno.
Wakristo walichagua mwenyekiti wa ujenzi Brother David Pascal Otieno.
Lakini Brother David Pascal Otieno kaluwore gi achiel adek manobedo, nokwayo ng'uono mondo mi owuog e komiti.
Lakini Brother David Pascal Otieno kulingana 1 2 3 iliyokuweko, aliomba msamaha ili arudi atoke kwenye kikomati.
Nying wuon. Kuom mano kaka nokwayo thuolo nendo,
Alipoomba hiyo ruhusa hivyo,
namiye thuolo kaka father in charge mondo mi koro step aside nikech tij Nyasaye ok chun godo ng'ato.
nilipatia nafasi kama kasisi msimamizi ili sasa akanyage akae kando kidogo, kwa sababu kazi ya Mungu hailazimishi nayo mtu.
To ne nitiere jalupne ma en Brother James Owino.
Na kulikuwa na mfuasi wake ambao ni anaitwa Brother James Owino.
Koro omiyo nakawo Brother James Owino makawo maketo e kom nindo ma en ema pod en e komno kaka jakom mar gedo.
Basi nikamchukua Brother James Owino, nikachukua nikamweka kwenye hicho kiti ambayo yeye ndiyo kwenye hicho kiti kama mwenyekiti wa ujenzi.
Ing'e ni maber kama ji nitiere,
Unajua vizuri penye watu wako,
nitiere nyaka joma nyaka bed gi tuo, jomoko bende nyaka tho, jomoko bende nyalo bedo gi rem mar school fee.
kuna watu wenye lazima kuwa na ugonjwa, kuna wengine lazima wafariki, na pia kuna wengine wako na upungufu wa shule.
Koro nyaka nwayier ofis mar welfare.
Kwa hivyo lazima pia tukuwe na ofisi ya welfare.
Kanyo nwayiero Brother Morgan Samson
Hapo tulimchagua Brother Morgan Samson ambaye amesimamia welfare ya kanisa yetu.
mochung' ne welfare mar kanisa marwa ni. Koro mano e kaka kanisa ni osebedo korka upande mar jokomiti.
Kwa hivyo hiyo ndio penye kanisa yetu imeshakuwa kwa upande wa kamati.
E klisia mar St. Alfred Malindi, kane adonjo ka, to wanyalo wacho ni wasetimo matin.
Kwa hiyo kanisa yetu ya St. Alfred Malindi, nilipoingia hapa tunaweza sema kwamba tumeshafanya kidogo.
Pok watimo mablich ahinya.
Hatujafanya kile kikubwa zaidi.
E klisia wa kar kaka donjo, nwayudo ka klisia ni ne pok ogo kata mabati.
Hii kanisa yetu tulipoingia tulipata kama hii kanisa haijapigwa hata mabati.
Notimne mana block work.
Ilikuwa ni block peke yake.
To nogik e wall plate.
Na ilikuwa imefika katika wall plate.
Koro koriwore gi joka klisi gi Jokristo,
Kwa hivyo tukiungana basi na Wakristo tuling'ang'ana mpaka tukapiga mabati.
ne wa manage mwago tado. Kwatieko go tado, waduogo wachako wa manage mwago plaster.
Tulipopiga mabati tulikuja tena tukamanage, tukapiga plaster.
Kwasego plaster, Waduogo wachako wa manage.
Tulipopiga plaster, tukakuja tena pia tukamanage.
Mwaketo finishing.
Tukaweka finishing, tukatengeneza altari, tukapiga weka tiles.
Wagero altar. Waketo tiles. King'iyo eklisia wa ka, king'iyo malo kuchocho wantie gi musalaba maduong'.
Ukiangalia kanisa yetu, eklesia yetu, kule juu tuko na msalaba kubwa.
E sama nwadonjo kaendi, ne musalaba maduong' mar eklisia
Tulipoingia hapa, msalaba mkubwa wa kanisa
ne ochopo kama koro nolware.
ilifika mahali penye ilikuwa inaanguka.
Omiyo msalaba ne waloko, mane wagolo nitiere kacha chande.
Kwa hivyo msalaba tulibadilisha, tulioutoa huko pale, tulisimamisha msalaba mwingine.
Ne wachungo msalaba manyien. King'iyo eklisia wa ka,
Ukiangalia hapa kanisani kwetu
ne waonge gi mesa mar Mikael.
ilikuwa tuna meza Mikaeli.
Kata kamano endo, nwaduogo wa manage gi Jokristo mwayudo mesa mar Mikael.
Hata hivyo nayo tulikuja tukamanage na Wakristo tukapata meza ya Mikaeli.
Eklisia wa kar ka, ne waonge gi kom mar kredo, kata stunde mane jodikon ne nyalo bede.
Kwa hivyo kanisa yetu hapa tulikuwa tuna kiti ya credo. Hata hizi stools zenye mashemasi anaketia.
Kata kamano, koluwore kuom tich ma ji ne tiyo kanyakla achiel, wayudo kom mar kredo, wayudo nyaka stool.
Hata hivyo napo kulingana na ile kazi yenye watu wakashikana pamoja, tukapata kiti ya credo, tukapata pia stool.
Eklisia wa kaka wadonjo,
Hii kanisa yetu tulipoingia, nyumba ya mama,
od mama, kombe mane nitie mar baba gi mama ne gin kombe moti kendo nyal nochamogi, thuth nochamogi kabisa.
vile viti vya baba na mama vilikuwa ni viti vimezeeka. Tena ile mchwa ilikuwa imekula. Mchwa ilikuwa imekula kabisa.
Koriwore riwruok mar Jokristo kanyakla achiel gi padri, ne wa manage mwayudo kombe mag kom baba gi kom baba gi kom mama.
Kulingana na ile ushirikiano wa Kristo, kulishika pamoja na kasisi, tulimanage. Tuliweza kupata kiti ya baba na kiti ya mama na kiti ya mama.
Kidhi od mama kacha, ibiro yudo kom mama maber, kom baba bende.
Ukienda pale kwa nyumba ya mama utapata kiti ya mama kizuri, kiti ya baba pia.
To eklisia wa ka bende, ne wayudo kom mar baba, wayudo kom mar mama bende.
Kanisani kwetu hapa pia tukapata kanisa bako kiti ya baba na kiti ya mama pia pale.
Eklisia wa kar kaendi, ne wantie gi candlestick mana achiel kende.
Hii kanisa yetu hapa tulikuwa na candlestick kimoja tu peke yake.
En ema ne operate odhi od mama, to en ema ne operate kobiro e eklisia.
Yeye ilikuwa inatumika kwa nyumba ya mama, tena ilikuwa na operate kitu tena kanisani.
Kuom mano wachako wayudo kendo candlestick mamoko mineno koro nie wi altar gieko.
Pia tukaweza kupata pia candlestick zingine. Unaona kama ziko pale mbele juu ya altari.
Mae od mama bende nitiere.
Na hiyo za nyumba ya mama pia nazo ziko.
E eklisia wa kar ka,
Hii kanisani kwetu hapa
ne wantiere gi od mama.
tulikuwa kuna nyumba ya mama.
Ne ok ber ahinya, lakini waduogo watimo ne renovation, mwa manage, moket tiles, mowire rangi.
Haikuwa vizuri sana, lakini tulikuwa tukaifanyia renovation, tukamanage, ikawekwa tiles, ikapakwa rangi.
Nying wuon